Wavyele walisema aisifuye mvua imemnyea, na sasa mwanzo wa msimu wa mvua fupi umeng'oa nanga kwa kishindo na furaha kwa wakulima ambao wana uhakika wa kupata mbolea ya bei nafuu kinyume na hapo awali. Uzinduzi wa mbolea iliyogharimu serikali shilingi bilioni 3.5 umejiri baada ya elekezo la Rais William Ruto la kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 6,500 hadi shilingi 3,500. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali imezindua mifuko milioni 1.4 ya mbolea na kusema ni ahadi waliotoa wakati wa kampeni za muungano wa Kenya Kwanza.
Dear Kenyans, I'm happy to preside over today's flagging off of DAP subsidized fertilizer destined to various regions of Kenya as a strategic intervention to actualize the Kenya Kwanza promise of affordable farm inputs in our manifesto that was further communicated during our swearing in on Tuesday, 13 September 2022.
Gachagua amesema bei imeshuka na sasa mfuko wa mbolea aina ya DAP utagharimu shilingi 3,500 kutoka shilingi 7,000. CAN itagharimu shilingi 2,875, NPK itagharimu shilingi 3,275, MOP itagharimu shilingi 1,775, urea itagharimu shilingi 3,500 na ile mbolea ya sulfate of ammonia ikigharimu shilingi 2,220. Naibu Rais Gachagua ameongeza kuwa mbolea hii itanusuru ekari milioni 1.4 za mashamba.
Agriculture remains the backbone of Kenya's economic and industrial development, particularly in food production, income generation, and provision of raw materials for manufacturing. The government remains committed to achieving sustainable agricultural growth and transforming agriculture from subsistence to a commercially and globally competitive industry.
Kwa ushirikiano na Bodi ya Nafaka NCPB, mifuko hiyo milioni 1.4 itapatikana haswa wakati huu mvua imeanza kunyesha katika maeneo kadhaa ya nchi.
The government has prioritized agriculture as one of the pillars of our economic recovery plan, alongside healthcare and MSMEs development, among others. As a country, we are facing unprecedented high food prices occasioned by both internal and external factors. The government is alive to the high cost of living that has persisted over the past years. The price of maize flour in particular, which is our main staple food, has been high for the better part of this year. Erratic rainfalls, high input costs, particularly fertilizer, among other factors, have led to reduced production of maize and other food crops.
Serikali imewataka wakulima kufika katika Bodi za Nafaka Nchini NCPB ili kupata mbolea hiyo, wakiitaja kama njia ya kuwapa afueni wakulima ili wapate mazao nafuu na nafaka ya kutosha baada ya msimu.
As a government, we are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand. This therefore necessitates the need to ensure that factors of production are affordable to farmers. It is against this background that as a government, we from the very onset spelled out the prioritization of improving agricultural production through an availing affordable and accessible inputs as an intervention.
Uzinduzi wa mbolea nafuu umefanyika katika jumba la Harambee Annex jijini Nairobi. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.